It's vipi majamaa, Wagwan Scorpio family. Kama kawaida ni YOUNG BOY PREZIDANTE de le President. Man, it's all delusional. I keep telling on people who hate YOUNG BOY PREZIDANTE. Them see boy in the ghetto doing nonsense in the studio kila siku. But acha nikwambie, it's all delusional to some people. And this applies same to you kama unajua you are doing something in life. It's all delusional until ile siku watu wanaanza kuona vitu zimeanza kucome through. You know, struggle is one way, ni personal bro. Mtu kama mimi bro, I was born in the village, yani. I was born in the village. In the village place inaitwa Nyaribari Chache, huko ndani kwa Zair Chanda. Bro, there mi nilienda mashule mingi, nili struggle sana yani, two parents, moja akiwa jiji akifanya hustle, ni mzae, tuko na mokoro huko kijijini. Bro, dream ilikuwa ni kuwa tu nitoke village nione mziki yangu ikiglow. I remember my first song niliandika juu ya mapera. I wrote my first song nikiwa juu ya mapera, na hii song ilikuwa I was dedicating it to my mama. She was very sick, terribly sick. I remember that time ndiye alikuwa ameanza kuonyesha sickness real, mpaka anaitisha jiko aote moto mchana man, juu anasikia baridi internally. I remember I cried mazee, nililia kwa mlango hapo nikiuliza God man. I remember that cry na hizo tears venye zilikuwa, they were not tears for a human being. Hizo tears zilikuwa za angel. I remember the first song. That song was very, very, very simple. Like, oh God, you are my father. Oh God, you are my helper. Oh God, you are my giver. Oh God, you are my helper. Anything I need, anything I want, anything I cry for, you are my giver. Anything I need, anything I want, anything I cry for, you are my giver. Magonjwa yote duniani wewe hutibu, shida zote duniani wewe hushinda, amani ikosapo wewe huleta, njaa ijapo wewe huwezesha. Oh God, you are my father. Oh God, you are my helper. Oh God, you are my giver. Oh God, you are my father. Anything I need, anything I want, anything I cry for, you are my giver. Anything I need, anything I want, anything I cry for, you are my giver. Yeah, man. That song niliandika nikiwa juu ya mapera, and I remember hii mapera mi ndio niliwahi panda. Hii mapera nilipandanga na kambegu fulani nilitoanga mahali tulikuanga tunachota maji kwa ka stream fulani hapo kushago. Hiyo mapera ikakuwa big, ilikuwa kando ya fence, ilikuwa ndani ya kayafa. Nikaenda nikapanda juu man, hata sikuenda kukula mapera, nilienda kukaa hapo tu juu, nikafikiria life man, yani. And so this is how God makes things go, na hivi ndio binadamu hupitia. I was very young bro, very little. Achana venye sasa niko YOUNG BOY PREZIDANTE. I was very little. I started creating music in the year 2011. Hii ndio time nilianza ku create music. But my first studio session, I remember it was on 2017. Nilienda huku nikapata producer fulani anaitwa Vintonesco. I had no shilling. After singing that song, mokoro wangu alipona after 2 days alipona.
Mokoro akarudi form, tukaendelea kuishi fiti. In the village, I remember ilifika time sasa mzae anatoka jiji akakuja village. He had some cash nini, jamaa akaanza kujihustle hapa na pale hivyo. Majamaa tunasoma hizi mashule za mamilima huku, tunapanda hivyo na ndugu yangu every morning, every evening. And then kaboom, mzae God akamfungulia njia venye prayers you go. Mzae akaenda akashika shamba mbali na home. There tukahama. That's the year 2014. Now from there, kijana, it was my official time juu sasa niko karibu na town, let me start looking for studios to sing. Bro, I have no idea. Boy from the village, sina association na watu wa town, niko na association na watu wa village na nimeshawaacha huko. Sasa ni kuanza kutengeneza rapport na watu wa town na sina mtu. Like a young man, unajua ukianza kutengeneza a great company with people you don't know. First of all, you need to get into their shoes. Unajua ukiingia kwa Waromo fanya venye Waromo wanafanya, vaa kala, kanyaga hiyo rodi, let's make it real. Unajua, I never thought of anything that will come and harm me baadaye. Bro, niliingia tao, niko high school. Remember, that's 2014, tushahama kijijini, sasa tuko mjini. There ni Bosongo, sasa Kisii. Ni kuanza kuingia machum machum, nianze kujuana na watu, ndio nianze kutengeneza base fit ya kujua nani msanii, nani ndio unaweza pata ni rekodi ya ngoma. Bro, ndio upate mabeshte, inafaa unaingiana na wao, wanakubadilisha unakuwa kama wao. Ni kama ile style fulani hivi mtoi, nilionanga mtoi mdogo amewekwa na kanyani kadogo. Mtoi amezaliwa few months na kanyani ka few months wamewekwa hapo. Unajua mtoi alichange tabia na nyani haikubadilisha tabia yake hata kidogo. Sasa mimi ni binadamu. Mimi sasa niliingia nikabadilisha tabia juu sasa unajua binadamu, you need to go the way. My friend, niliingiana na mabeshte. I remember my first drug. My first drug ilikuwa ni miraa. My friend, I remember I chewed that cat. Niliona vitu zingine bro, nilitoa macho. I started sweating, nikasema hapa sasa ndio mwisho. I remember nilikuwa na beshte anaitwa Edi. Edi ndio huyo tumepatana na yeye, tumepatana na mabeshte wengi sana, wengine wanaitwa kina Izoa, kina nani, Brando, kina mabeshte wengi. Bro, sasa form ni nishaanza kula kula vitu. Nikaingia ka Chavis. Hiyo ni drug number 2. Kupanda kupanda. Nikaingia tap tap. Hey, napewa katembe fulani hivi, naambiwa seti chini ya ulimi, alafu natafuna jaba mdogo mdogo. I saw the life. Sasa hapo jue nimeanza kuingia kwa life, nimesahau kitu ilinipeleka nitafuta mabe, lakini sasa mabeshte wamenibadilisha, which is good bro, which is good learning while you are little. I learned bro, nikaanza kuingia kwa vitu sana, naenda shule, napanda gari ya Migori nikiwa na Chavis kwa mfuko, niko na kajaba, nimeseti mali, nikiingia dom nikwenda kutengeneza ubeshti na wengine sasa wenye tulishaingia na wao shule, mabeshti wangu kama Aizora Fadelas, nitakuja kumleta tupige story na siku moja kwa podcast. Nimepata na mabeshti wanaitwa Rico Wamlo, Derrick Rachilo, nimepata na watu wanaitwa Elvo, sahii ni chef. Man, I started making that a real company with them. Sasa si niko na mabeshte. Mabeshte washaanza kuona sasa kijana kumbe ni rapa nini. Nimeingia hivyo tunaanza kurap, kumbe napata na naingia high school napata na mabeshte wengine. Unajua nilikuanga high school ya Kisii, nikahama nikaenda shule ya Ujaluoni bro, form 2 hapo. Ndio napata na mabeshte sasa Wajaluo.
Napatana na jamaa anaitwa Eriko kimrefu hivi kina rap. Napatana tuingia group. Tushaunda group inaitwa Sidems. Hiyo ni majina yetu sasa tumekatakata inaitwa Sidems, eh? The Ocampo 6, hivyo ndio Prince alikuwa anatuita. So nikitoka high school nikurudi home, bado ni ile group yangu tu, nikubadilisha uniform. Sasa tuko na base moja ya kumeet, na hiyo base it's a real, sijui niite demonic place ama inaitwa Market Plaza bro. Ilimeza my youths, ilimeza my youths mbaya sana. Wale wanaitambua wataniambia kwa comment section, but we never give up. Ujue tushaingia ndani ya drugs. Sasa nikakuja kurealize when I do them I get a lot of ideas for real. Napata ideas mingi sana. Mangoma zangu mingi za nimeandika kwa book yangu nimetoa hapo. So napata nikiwa jaba naanza kumeditate mangoma. Beshte yangu anaitwa Edi, sahii ako Saudi. I think ako Saudi Arabia. Eh? Edi akanipelekanga chuo fulani. I remember Edi tulipatananga na yeye driving school Kisii. Tulipatana na Edi. Edi anatoka maili fulani inaitwa maili 2. Tulipatana sasa tunaingia tao masaa jioni after classes. Jamaa anipeleka chuo yake, yeye kumbe ni boys alishaingia tao mapema, anajua kuna mabeshte wengi. Sasa amenipeleka chuo bro, tumepata ki 420 kingine kingori. Maana nimetoka hapo hivyo sioni hata barabara. Hadi nilikuwa nashikilia simu hivi ndio nione niko na simu. Bro, that's the first time I ever came around the smoke. Bro, I remember that became an habit. Bro, that habit built up, ika build up, ika build up until ikafika moment fulani. Sasa hii ni after miaka kama 5 after tumeama kutoka Gishagi. God venye ni mzuri akaamua ku take the loved one, man Mokoro man. I became so stressed. Let me tell you my people, I became so stressed. Ilinifanya mpaka sasa hii sasa nishamaliza high school, niko nje na ngoja kuingia kole, nimeshatoka driving nini bro. Woo, niliingia ndani ya pombe, niliingia ndani ya pombe yenye mzae wangu ajui, nobody has. Bro, niliingia ndani ya pombe. Hiyo time nikaenda nikapata kazi mali inaitwa Suneka. So unajua siwezi kuwa na travel kutoka huko kuja huko home kila time, nikatafutiwa keja huko. Sasa nikakuwa free. Unaona, from high school niko free, niko na keja. Ni time ya boys kupiga sherehe. Napiga sherehe, napiga sherehe nikitoa depression na stress ya mokoro kupass. Time fulani nimetoka sherehe usiku na wale mabeshte nilitengenezanga wa kwanza nikitoka kijijini, nimeingia mjini Kisii, nikapatana na mabeshte kaa watano sita hivi, tulikuwa tunalala keja moja. Sasa mimi nimehama nimeenda zangu huko Suneka. Bro, that time nilitoka hivyo Mboka, hiyo kajob nilikuwa nimetafuta huko, nimetafutiwa, nimekuja na do town bro, tulitingika vibaya sana bro. It was not an easy moment for me. Sitaki kukaa na mabeshte town, nataka nirudi keja kwangu ndio kesho niamkie mboka. Na hiyo ni saa ngapi? Saa 6 usiku. Bro, waliniachilia venye na wao ni roho safi. Bro, nilifika mahali kwa stage ya manduthi, nikaongoja nduthi, sioni mbele kitu, naona tu ni hapa mahali niko. Jamaa fulani alikujanga akasimama kando yangu na nduthi, akaniulizanga tuende, nikamwambia unafika na ngapi Suneka? Akaniambia ni 150. Hiyo ni usiku. Bro, that was my first encounter with thugs. Mi ndio mtu wa kwanza niliencounter mathugs wanatumianga nduthi kwa watu.
Huyu jamaa venye nilipanda juu haikusonga hata distance ya 2 meters. Sasa mimi unajua nimepanda nimemlalia mgongo hivi, nyuma hivi nasikia tuko watu wawili, mbona kwa nduthi tuko watatu na tulikuwa peke yangu? Hiyo ndio swali niliuliza. My friend, ujue hiyo time mkorongo wa shapas, mimi naishi peke yangu, nimetingika, nimekula miadarati. My friend, hatukupiga kona hata mbili, ya jamaa washanibia. Ile vita tulianza kuonana mahali place fulani inaitwa Nyange na hapo hospitali nje tu. Tulipigana uona hao majamaa. Na mimi nilikuwa nimewalemea. Kitu ilifanya wakanilemea sasa next ni jamaa alibeba mawe akanipiga kichwa hapa hivi akanikata. Hii alama ndio hii, hata naiguza. Nimeiguza direct ndio hii hapa. Alama iko hapa. Alidunga tu mawe pa! Nikaishiwa nguvu nikalala kwa mtaro. Bro, nilistruggle kutoka kwa hiyo mtaro, nilistruggle nikaingia kwa barabara. My friend, nililala katikati ya lami. The next thing yenye niliona ni light ya nduthi imenimulika uso. Alafu nikasikia jamaa ameniuliza, kijana wangu utafanya hivi mpaka lini? That person never helped me from down there. I remember, unajua ukiwa mlevi kuna vitu zingine unaweza remember. I remember nilimwambia wewe achana na mimi. Akaniambia wachana na hii mambo, unaweza badilisha maisha. Unajua venye nilisimama hapo, nilianza safari ya mguu. Sina simu, sina anything. Wamenibia simu, wameenda na do, wameenda yani, wameniachia tu, walienda hadi na kofia Marvin fulani, wakaniachia tu ka wallet na kifungu ilikuwa ndani ya wallet, lakini wamenitoa damu. Sasa hii masaa sikurealize, nilisimama nikaanza kamguu mpaka kejani. Nilitembea for 2 hours 30 minutes. Then nilifika kejani, sijui. Then nilifungua mlango, sijui. Then nililala hadi ujue hapo kejani nilikuwa navuka mito nikienda kejani. Place fulani huko Suneka, kuna watu wengi wanaijua, watu chache wanaijua hapo hivyo, inaitwa Nyago ya Okoa. That place niliingia mashinani bro, ni usiku almost saa 9, niko peke yangu na ni mahali mgeni sielewi. Ndio nilikuja kurealize when you take alcohol your soul disappears from you. It's just your body walking, bro. Lakini mimi I thank 21 aliniguide, my guardian angel. Every day, every day I'll always thank. Bro, nilifika kejani nikalala kwa bedi yangu, hata sikufunga mlango. Asubuhi kuamka, sio cheki zile mango, nimechoka. Acha nichukue kioo niangalie, mbona nasikia hapa nimejaa matope nini nini. So bro, niliangalia hivi nilishtuka. Yo, nilitoa wapi damu? Ndio kuja memory hivi nakumbuka nilipigana usiku, mali nilipigania ni kando ya hospitali, ndio memory inakam. Bro, nilikuwa na damu mingi, niliosha na mitungi sijui 4 hiyo kichwa. Alafu sikuenda hosi sasa. Nilivaa nikaenda direct kejani, nikapata kuzo wangu fulani, nikamwambia nipe tenje yake, yangu isha spoil. Wacha niende nifanye ku renew line. Nilipata ma missed calls kama hey, nilipigwa masimu. No, sasa ni manzi yangu. Yaani hawezi uliza hata mali umetoka. Ulikuwa wapi bro? Ulikuwa na wanawake bro? Hata nilikata hiyo simu nikablock na nikaachana hivyo na yeye. Nikaanza kufikiria nini next. Lakini let me tell you my people, hivyo ndio niliachana na pombe. Back to the friends wa town. Sijaachana na jaba, sijaachana na kubera. Hii sasa God akakuja akafungua njia, nikahama Kisii, nikaenda side za Nakuru. Nimepata mboka. God akafungua tu njia, nikapata mboka yenye naweza lipwa, naweza pata kasalo fiti, naweza jilipia keja. Sijaacha jaba, tena staki, sijaacha kubera. Bro, one night tumekaa na beshte yangu nje, kanazoza, nikamwomba nipe hiyo.
Na unajua ile huko juu ni ile unga unga, sio kama hii ya Wahindi. Bro, niliona ana settingi juu. Na mimi nikasema acha niingize juu. Bro, niliweka juu ile masaa ya kurudisha kichwa chini, nikasema acha nimeze mate ya taxi. Nilimeza jaba na hiyo kadawa kai. Ilichukua wiki mzima kama nakunywa maji bro, sitaki ugali bro, sijai fast hivyo. Nilifast. And that was the end of my jaba. Bro, addiction took me to the corner. Hujua hapo sasa bado mziki nazidi kuandika. Hapo ujue ni story ya mziki tunaongelelea. The way it came along from the village to town mpaka sahii mahali niko. Bro, nimeandika mziki mingi, nimeandika mziki mingi. And remember hiyo ni kitabu ya kwanza. Nitakuja kuambia story ya kitabu ya kwanza ilienda wapi. That will be episode 2 of my story. Bro, hiyo muziki nimeandika, sijaingia studio. First time sasa kuingia studio. Nimeingia studio nikafanya ngoma inaitwa Security na producer anaitwa Gosto. First ngoma sasa yenye nimeenda officially nikalipa do. Achana ile ya zile za kwanza zenye nimefanya na jamaa anaitwa Vinto. Na nilikuwa na travel kutoka Kisii mpaka Ogembo na mguu. Nimepewa so na mokoro nirudi nayo na gari jioni juu nitakuwa nimechelewa. Struggle ya mziki. Bro, ujue nishapoteza mokoro, sasa ni kupambana na muziki, niingie studio nini. Nimeanza kuona like my family is my enemy. Illusions. Illusions. Yeah. Nimeanza kuona my family kama ndio my enemy. Lakini unajua mbona nilikuwa nawateka kama enemy? First of all, they hated what I was doing. Nobody supports until now. After nimeingia nikarekodi ngoma ya kwanza inaitwa Security na Augusto, nikamlipa do yake. Sikufanya vida, nikaweka mdundo, ikapokelewa vizuri. Nikatoa hapo nikaanza kutafuta venye nitapata distribution nini. Bro, nimekaa kaa. From there nikakuja nikapatana sasa na producer mmoja anaitwa Samsi. The way we met with Samsi, alikuanga kwa studio na Augusto. Hiyo ngoma ya Security aliniwekeanga ma backups. From there nikachukuanga namba yake. That's how we connected. But you know, the producer called Samsi, nilikuanga namuona hiyo maenzi tukiwa Market Plaza, hizo maenzi tuko starehe na mabeshte ni majaba nini. Jamani, ingia ashakuwa producer mkubwa sana kitaa bro, kinamjua. Mademu ana flow kwake kama bro. Kukuwa accessed ilikuwa ngori sana kwa huyu jamaa. Lakini sasa ujue mimi imefika point nimempata. Sasa nikaanza kufanya kazi na yeye. Tumefanya mangoma zote from after nimefanya Security, ngoma zote tumefanya na yeye. Sasa ngoma zote tukaanza kudistribute, nikatafuta distributor, nikaanza kuweka mangoma, zikaanza kumove. Lakini sasa ujue tumewekelea mangoma lakini hakuna mafans. Sasa hapo ndio tena sasa tunafikia hapa hivi. Hapo mahali sasa hakuna mafans ni kuanzia kwa surrounding. Number one, who are to be your fans? Your fans don't need to be your family. That's what I can tell you, my people. Your fans don't need to be your family members. Because number one, your family members have created something called familiarity. They don't know you as an artist. They know you like somebody yule. They know you as somebody yule mwenye tulikuwa tunajua akiwa mdogo. Zile vituko zote umefanya tukiwa na wewe, wewe ndio tunajua. Wewe hatukujui kama msanii. So don't tell us you can sing. Vita na mzae wangu. Vita. Vita mbaya sana. Vita mbaya sana mpaka huku kuitwa Illuminati, mpaka kuitwa shetani, mpaka kuambiwa you don't belong here. Hii nikajiuliza, what's this man? It's really rough man. Mpaka naongea na God nauliza, yani nauliza God, shida iko wapi? I was never born knowing that I can sing. I found myself this thing coming naturally. Na hii nimegundua after mokoro wangu amegonjeka, Nimekaa hivi kwa mlango nikaangalia juu, my tears were dropping. I remember nilikuwa nimeangalia juu hivi, nimekaa kwa mlango hapo juu village tuko ni kanyumba ka nyasi ndio simba yangu, alafu hii ingine yenye mkoro analala na mzae ni ya mabati imerust. How I pray, how I pray, how I pray I get those pictures, yani nikuonyeshe mahali tulikuwanga tunaishi. It was real village, my friend. We came from grass. Eh? We came from grass. This is my mom and my dad. You see, while they were young. Eh? Picha sasa zimekuwa distorted. Hapa hivi kuna maaunty zangu na mimi nikiwa mdogo. Ama vitu kama hizo. Yeah, I love these pictures kwa sababu they give me memories. Huu ni mkoro wangu. Hizi mapicha sijui zimefanyaje. Huu ni mkoro wangu amenishika, man. Alafu aka ni mimi sasa. Ai, na aka picha kangu kameharibika sana ma. Ah, mbaya sana. But let me tell you, in the village, the only thing I knew, bro, the only thing I knew in the village was that niamka asubuhi, kunywa uji, mambo ya shamba hakuwa nayo kwa sababu hakuna shamba. Wengine hatukuangukia mashamba. Tukishaamka hapo ni kuanza kuingia kwa barabara kutafuta kabol kama karatasi tucheze hapo na makuzo. Alafu ni kelele tupu. Alafu sasa unajua village ndio kuna wale watu wenye ni roho chafu. Sasa God ametubless. We've gone out of the village, now we are uptown kiasi, Bosongo. Now the moment is to go visit people. You go visit people, they don't want to see you. People see you as a threat. Your own cousins that could be supporting. But I don't care and I don't want them to support. They be hating, they be putting bad energy. But I always walk with my God. Na mi naamini that first song I ever wrote juu ya mapera, I ever freestyle on mapera, mimi. But before nijue naweza andika ngoma, I was listening to a lot of artists nikisikiza mangoma zao. That time tulikuwa na wasanii wengi. Ndio Migi alikuwa ametokea, bro. Migi alikuwa na ngoma ya Nyaunyo mbaya sana inacheza Radio Jambo. Nilikuwa naisikiza hivi. Hebu nipeni Nyaunyo. Hakuna watu hapa mimi nataka kutandika. Hebu nipeni Nyaunyo. Leo lazima niwanyoroshe. Alafu tulikuwa na Raj V. Ndio Small Leader wameanza kutokea. Bro, nilikuwa naangalia hivi nasema, wa Mungu si unipe hii chance. I never knew my time will come. Yenye naweza ingia studio niimbe, nisimame mbele ya microphone. A boy from the village. Mnasikianga watu wengi wanasema they've come from the village. Bro, people have come from village. Kwetu ni mashinani. Ni juzi tu, ni juzi, yani juzi hata ndio nimepata naingia online napata mapicha picha. Nauliza mzae, kwanza message mzae aliniambia ati kwetu utapita lami. Nikamuuliza lami? Bro, that's the first time tumeona lami. Lami imetoka place inaitwa Kigati mpaka Mogonchoro, bro, yani you flow. That place was so muddy. Kukinyesha you can't pass, hakuwa hata na mura, bro. And that's why we used to tarmac early in the morning 5. Saa zingine mnaambiwa kujeni mapema, so kutoka kwetu mpaka shuleni mbali. Eh? So mi kitu ilinisaidia ni vile nilikuwa na associate na watu wenye wametoka uptown kiasi, alafu mi na learn from them, yani kubonga nini. Sasa that thing made me different. Sasa nilikuwa hata nikiingia village nikibonga, watu wanadhani mimi ni kijana nimetoka town. Hakuna. Village material, village material, yani village material tumetoka, yani village imetulea. Rankwats, mapera, nini nini hapa, avocado unaingia juu hivi unaichuna ikiwa imeiva unaikulia juu ya mti. Maisha ya village, which was very good. But remember, when you want to glow, you will glow where you are out the village. But sasa hapa ndio tena kuna kizungumkuti. When you are out of the village, the village people don't want to see you shine. Village people want to use even their kids to make you go down. You go visiting people.
Watu wengine hawataki kukuona. People are so jealous. People are so jealous. And remember what I've just told you, familiarity. It creates bad energy. So the only thing I could do ni ku distance myself. I distance myself from those people. I start thinking. Na sasa God ameni bless. I can travel. Kutravel hivi na ingi hivi, naenda naona maproducer fulani fulani hivi. Namuuliza producer, hii kitu ni how much? Na inakaa fiti. Producer ananiambia na namuuliza inafanya kazi aje? Hivi na hivi. Sikuanga najua kitu inaitwa monitor. Monitor mimi nilikuanga najua ni computer. Kumbe monitors ni maspika. Unaona? Sikuanga najua vitu zingine. Nilikuanga naona majamaa wako na kimashina hapo hivyo, kimixer nini. Nauliza na hii mixer man, si naionanga tu kwa makanisa kubwa kubwa. Yo, until I came to realize when you grow is when you come to know more things and much things, and exposure is the best teacher. You feeling me? I never thought young boy ningefika hapo mahali nimefika. From freestyling on mapera mpaka ukaa kwa ka studio kangu hapa hivi. Yeah, hii ni home studio, kamini studio yenye mimi mnaonanga nafanyanga mabeats, you seen my videos, natengeneza mabeats, tunafanya podcast hapa hivi, tukimaliza hapo hivyo tuna upload, mafans wana come through. Everything, everything, everything at its own time. Lakini sasa hapa tena ndio its own time. Bro, patience. Patience. Do you know patience? Patience. Kuna time ilinimake nikakuwa karibu ku lose my focus. Impatience. Naitaka haraka sana. Naitaka haraka sana. Najiuliza mbona wangu wametoka, wenzangu wametoka kimuziki, nikiangalia hivyo mabeshte zangu wengine tulianza na wao, vitu zao zina glow nini. Nikakam kurealize, do you remember ukiwa juu ya mapera, young boy? Kuna watu ulikuwanga unasikiza. Nao ni akina nani? Akina Migi, akina Raj V, akina Small Slito. Kwanga nasikia kuna maproducer bro, akina Vector, Vector Kenya. Nilikuwanga nawasikiza mbaya sana. Alafu nikakuja kujiuliza, that time I was there, I had no chance to come meet these people. Now I've got the chance to see them. I want to rush so fast so that I can pass them. Nikasema, this is where we go wrong. Hapa hivi ndio tuna go wrong. Kivipi? Tuna go wrong in a way that we've seen people ahead of us. So we've realized we can do something. So we think that we can do it better and pass them. Bro, remember they are not sleeping when you need that fast energy. Hao watu wanataka kucompete na wao hawalali. Si ati amefika mahali akanyamaza akakuachia chance. Pia ana fight na hiyo chance. So wewe enda na pace yako. Hey, young boy, nikasema wow. So if I can reason like this, I can have my thing. Bro, mimi mangoma zangu nimekuwa nikiupload YouTube. Nimekuwa nikiupload ma podcast hapo za 1 hour, za 30 minutes, za some hours. And I've seen it glow. Mimi, that one view. Do you see that one view? That one like? That one follower? You are much more important than me rushing and falling on a pit, in a pit. You're much important than anybody. That's why I be telling you, support doesn't mean you rely on your immediate family, but take them as just family, but know that those people are haters. They hate a lot. Mimi mzae wangu ameanza kukubali vitu mi hufanya juzi, si hata ati miaka 2 imepita, juzi. As I'm grown as like this bro, budangu ameanza kukubali vitu zangu juzi, na si ati amekubali muziki, ameanza kukubali juu mimi nimeondoka kwake. You feel that? You feeling that? Budangu ameanza kukubali after nimeondoka kwake. Na hii yote Ime come through after mimi nimesema let me go do my things. Bro, me, I never wanted anything to do with my family in my business. Your family members in your business, they are coming to destroy it. Your family members in your business, know that my music is my business. Your career is your business. Don't ever come to cry. Unajua they never support. Bro, those people, they are waiting for maziwa. Wanangoja ng'ombe fulani wakamue wakunywe maziwa. That's all they need. But hiyo kazi ingine, that's your business. Hii kitu nimeisoma from the village, bro. After tumehama, mzee wangu amejikoroga koroga hivi, amekoroga koroga hivi, akaingia machumu zake kama unajua wazee venye wako. Mzee vitu zake God amem. Lakini you know when he was struggling, I saw his struggle, man. That guy was coming anakaa hivi kwa kiti, unaona ameekelea kichwa hivi akiangalia juu. I never knew hata mimi nitaekelea kichwa hivi juu niangalie juu siku moja. Kumbe ukiangalia juu unaangalianga ukiuliza, si maswali unajiulizanga, unajiuliza God, ni wakati sasa why usiufanye ile kitu. And for real, the more you continue putting your head higher, the more it goes higher. But ukibow down hivi uweke kichwa chako chini, utakuwa unainamisha kichwa chini na shingo inaendelea kuvunjika, utakuwa unawaza sana ukiinamisha kichwa. Do you see the secret? The secret to life is keeping your head higher. Just watch. Hii mziki, God umenipea career, I can write, I can sing, and now I'm capable of doing production. God, fanya ile kitu. Hiyo ni kuweka head higher, lakini ukiweka kichwa chini, sasa hii ni maisha gani? Do you see the difference? Hii life iko na mambo mingi sana. God created us funny, man. Ukiweka kichwa chini utakuwa unafikiria mambo mingi, but the more you keep your head higher, things will come. So mzee wangu tu vitu tumetik tik. Bro, I've never seen hatred such. Hata nilikuja nikasema wa God. Nilikuja nikasema wa this hate. This hate has been much, bro. This hate, hii hatred imekuwa mingi sana. Hii hatred imekuwa mingi sana. Yo, the people started hating from the head of the family to the last born. Yani wana hit the head of the family paka last born wake, just because he has made it. And that's how I came to realize. From there I learned. Now I'm in the immediate family. I've come to realize they hate me too. They hate what I do because they know kuna kitu hapa. Bro, me I believe in this music. Yani mi na believe in this music like you can never take my soul from it, bro. You will just kill me, but my soul, leave it for me. I believe in this music. Unaona hata kama bado sijatoka. Hata kama bado sijatoka mimi Young Boy President, I believe in this music. Hata kama itanitake miaka 10 kutoka sasa tena. Si imenitake 9 years from 2017. Hata bado kama itanitake another 9, I'll still believe. I'll still continue knowing that nitatoka. Lazima nitasikizwa. Kwa sababu si nimeupload, nimeona there are people who are listening to me. There are people who are watching. But sasa hapa shida inatokea ni moja. Kuna backsets, setbacks, ma backsets, ma setbacks. People pulling back. Na nimecancel mambo yangu na village. I will never go back to the village. Village people are so demonic. People want to pull you down ukwe kama watoto wao. People living in their failures, now they want to pull you from your success to their failures just because they see you glow. Yani hata kama uliniwekea lami, gari yangu haitaikanyaga kwa village. Hata kama uliniwekea lami, mguu yangu ikanyagi village. Village people are so evil. And I thank God that he created me a special species.
I can see direct. There's some things I can't explain now. But when I tell you I can see direct, I can see it because siku hizi hata ni kama hii generation yetu God, unajua in the Bible ni Jeremiah ama Ezekiel. Jeremiah, Ezekiel ama Isaiah. It speaks about God telling the prophet, go spread this word to the generations to come. The generations to come, they are the one who will see visions and they will see future. Kuna vision zingine mkidhani ati ni vision ingine ya 20 Z, kuna vision tunaonyeshwa za uchawi, visions za spiritualism. My friend, siku hizi tunaletewa ndoto hata za mchawi, kwa mchawi anakuja in real picture kwa ndoto. Mchawi anakuja in real picture kwa ndoto. Yeah. Mchawi anakuja, yani tunamuona ndio huyu. Huyu mchawi ndio huyu. Ama auntie hawa na ma evil uncle. Very useless people. But you know, your failures, your failures, your failures, they will follow your kids. Your failures, you will never be channeled unto us. And those things you are trying to do, they will never get us. We will continue succeeding. Kuna wanawake wengine walionewa kwa boma, wakakuja kuharibu boma za watu. I remember back in the village, bro, before watu waolewe, there are some people, kuna wanawake walikuwa wameolewa kwanza, walikuwa wanaishi na watu vizuri. Then they came this other, wenye sasa wanakuja nyuma, watu wameturn watoto wao mpaka wachawi. Useless people. Now you want to bring your failures by attacking other people. Tunawaona kwa ndoto, tunaona picha yenu jamani, msifanye tubebeane mapanga. Tunawaona sana. What we tell you, you will see us glowing. Mastage za majuu tutapiga shows. And let me tell you, mashow mpaka tutapiga na tutaenda mbali. Kama na hamtaituona tena. The last time you saw this face, it will be on your phone na simu yako, and you can do nothing. Our musical journey has been crazy. And it's still crazy because hatujatoka. Naamkanga asubuhi na hivi nauliza God, jana usiku nimefanya hiyo kazi yote. Sasa asubuhi pia naamkia hivi ingine. Sasa unaona tumekuwa tukitengeneza mabeti, sasa hii tumecome into another thing. Sasa hii ni session nyingine tena ya podcast. Then from there, yani ni story mziki. And the more you continue creating, the more ideas they come. And you know me, I love creating, bro. Yani mi nakaanga hivi, naangalia hivi, nasema kwa kitu inafaa ichange hapa. The more nitaiguza hivi, utakuwa utaona difference na utaona difference ingine kubwa sana. So you see, when you be alone and you forget those people, and you know, we never learned one thing when we were growing up. Yes, we were creating some memories. Do you know the memories that you will never end in your mind? They are the memories you had with your youngins, youngkins huko kijijini au huko mjini. Do you see mahali huko sahi? Wale watu uliwahi associate na wao sana ni wale ma cousins, ni wale mabeshte mlikuwanga mnacheza na wao the whole day, the whole night. That's child memory will never fade from you. Hata zingine sisi huota sana. And most of you wana dream about childhood memories, hizo zinakujanga, mnaona mabeshte, makazini wenu mnacheza, mnaongea nini. Lakini sasa kuna hii ya kugrow yenye msha grow, watu wamedepart. People create enmity. Hi. Watu wana create a lot of enmity, man. Macousins ni hatari sana. Those people are so diabolic. Hao ndio sasa wameturniwa na wazazi wao kukuwa the coming wachawis. But you know the way to avoid them. Don't associate. Kama mtu akupigiangi simu, don't ever try dialing that number. Kama mtu hajawahi kutumia hata M-Pesa ya 50 shilling, 'cause kama hujaipiga simu ujue hujai lala njaa. Mtu piganga simu ni mtu ako na shida, lakini kama hajai kupigia simu, Watu wako sawa. Na kama watu wako sawa, they don't care about you. But wakati vitu zao zimeharibika, they remember there is one person tunafaa tuongeleshe. Mtu anakupigia simu, the first call ni ati, yo, mbona uongei na watu? Unataka niongee na wewe nini? Wewe unataka tuongee nini wewe fala wewe? Unataka nikupigie tuongee nini first of all? Hii yenye umepiga si simu ama umepiga nini? Umenipigia redio ama nini? Ati mbona upigangi simu? Nikupigie simu kana nani? Wewe ni manzi yangu, unataka nikupeleke side B? Unataka nikudinye ya? Hii mambo ya ma association ya watu wa home ilienda wakati tuliacha kucheza, wakati tuliingia ma high school tukaanza kudevelop kuoga mchana, tunaenda tunatembea ka center nini, tunapata mamanzi. Hiyo ndio time tuliend those friendships. And whatever between me and you, ni tuongoje tupatane hocha kama kitu imehappen. Lakini kama uko mahali yako unafanya vitu zako, you don't support my shit. Don't ever try coming near me asking me questions that are so stupid. Sit down and think about your life. You know, sometimes people see these things ati ni kitu ingine, ni kitu ingine. Bro, there are some people who are stuck in the village because of their fellows ama relatives. Do you know whatever people are talking in their house during the night, you will never know. Lakini ikifika asubuhi, the way they talk to you, you may think you are together. I came to realize usiku ndio watu meet. Saa zile wameshaweka chakula kwa meza, wamekula, sasa ni kukaa wanaongoja waende kulala, kuna story ya mwisho wanapiga. Hakuna story ya development inapigwangwa hapo. Ni chuki, hate, nini. Na those kind of people ndio wamefanya watu wao wakarudi nyuma. Ukiona mzazi wako huko kwa nyumba mnapiga kuhusu wewe, mzazi anakuuliza umeamuaje na ile kitu tuliongea. Unaanza kuambia mzazi ngoja kidogo, kuna kitu naongojea ikiingiana nini, mzazi nitakuinclude alafu nisaidie hivi na hivi. Kuna watu wamekaa mahali wao, the only thing they need is to talk about how they will bring you down. First of all, whatever you are trying to bring, whoever you are trying to bring down with that thing, it will start with your kid. Na ifikie wale wote. Whatever you are trying to do, it will start with your kid. Kuna jamaa fulani huko mshirikina sana huko, mshirikina sana. Jamaa fulani mshirikina sana kutoka kwa village yangu huko, mshirikina sana. A very, a very evil person. Magonjwa imemwandama hivi ni kuoza anaoza mwili. Watu hiyo watapasuka vichwa na midomo waishi. Because of the things you do. Jana nilikuwa na mzae wangu. By the being with a godly parent, sometimes be prayerful, man. Thank God kila time. Thank God. Kwa sababu prayers za mzazi zinafanya watu hiyo wanasonga. Saa zingine hatujiombeangi. Unajua ma youth man, ukishatoka makazini nini mashughuli, unaingia kejani ni kudishi, unaweka news, unaanza kusinzia, unalala, ama unaingia online nini. Lakini yes, we do forget to pray as youth men. But let me tell you bro, unaona ile maombi ya mokoro wako, ile maombi ya madhe dusi, ile maombi ya buda yako, ile maombi ya mzae wako, ile maombi inafanyanga unaamka asubuhi. That's why every time mi najikumbushanga kitu moja, hata kama maombi yangu itakuwa ifiki kwa God, kuna maombi moja najua itafika. God protect my parents, thank you for them. Hiyo kitu inafanyanga mi naona mzae wangu ako healthy kila time, na mi naamini hiyo maombi inafanya kazi juu maombi yake inanifanyia kazi sana. Jana mzae wangu ananisomea verse, ananiambia the only way, hata verse nimesahau, the only way you will leave blessings to your kids is by being righteous to God, alafu we ufanye kitu Mungu anataka. Na akanieleza yani hiyo story venye aliniambia na akanirelatia na life ya mahali tulitoka.
Niliona the reality of life iko hapo. For me, mimi ni kuwahi saa hii juu mimi mzae wangu ananiweka kwa maombi. Ni kuwahi saa hii kwa sababu nyanyangu ananiweka kwa maombi. Na nijua ananiweka kwa maombi sijai msahau. A parent, man, that's a god in this world. Mimi zile vitu zote mzae wangu aliwahi nifanyia nikigrow up. Hating me not doing music, beating me up not want to play football na watu kwa barabara, hataki, anataka nini nikisoma. Lakini you know that's child trauma. We grew up like that and we appreciate. By the do you know whatever I decided in my life is to make peace with my past. Period. Mimi, my peace nikimake with my past inanipea a very nice present time. My mind inakuwa free. Hata nikianza kucreate hivi, nianza kucreate mabeats hapa, my friend, my mind is free. Sikumbuki ati nianze kufikiria kama ni mzae nini nini, hakuna. I have a good chance now. I am gonna use this chance and I'm gonna prove him that I'm capable. Hata yeye anajua. Kuna time ameniuliza, na hii muziki yako huwezi acha hii vitu unafanya fanya hii ufikirie ufanye kitu ya maana kwa. Nikamuuliza nini ya maana kwa maisha kama si muziki yangu. Mzee aliniangalia hivi niliona alitingisha kichwa akasmile. Alijua hapa hii ni ngumu hii. Mzee wangu alijua hapa ni ngumu, hii ni kegomi. Hapa hawezi piga hii rock ipasuke. Nilimwambia mzae, muziki ndio nitafanya mpaka niende chini ya grave. Na siku nitatoka nitazidi kufanya, sitachoka. Na bado naamini siku yangu inakam. So zile vitu zote nilikuanga nazo ati naogopa mzae hataki kuniona na kichain nini, mzae hataki kuniona na kofia para nimevaa hii design, ati mzae hataki kuniona nimepiga digaga. Yo, hizo zote ziliisha. That's a past that I can never renew, but I can make a peaceful past with me. Niseme zile vitu zilikuwa tu ni mzae alikuwa anaacha kijana wake agrow. Venye pia mimi nitataka mtoi wangu ni mnache agrow. Lakini sasa unajua tumefika ile generation yenye hauwezi piga mtoi juu unaona. Sahi mimi sahi sasa nisha realize talent pays more than anything in this world. Do you know that skill? That skill you see a kid trying to do. Eh? I will never shut it down. Because my dad tried to shut it down for me, but I never accepted it. So I will never accept to shut my kid's dream down. So for me, the peace I made with my past, the child traumas, all the things, I bring that burden na naitupa mbali sana, na mimi nasema now it's me. Si niko na tenje? Si niko na kilight? Si niko na my screen hapa? Kwani nini itanishinda nikianza kufanya hivi? Nikishindwa si natoka hapa niende kwa producer wangu nikaekae na yeye hivi na nilanio kitu na nirudi na niive. I continue growing. But let me tell you, the journey to music ain't easy. Ain't easy, mostly in African countries. But for Nigeria inaweza kuwa rahisi because you know there are so many people. Alafu there are so many artists washafungua njia. Na mimi naona bado Kenya we are coming up. Kenya tuna grow. We are growing. So ukiona unafanya kitu, just believe it. Kings are born from the village. Kings are made. Kings are brought out from dust. King David was just in the forest. Akilisha masheeps huko, anarudi kama ananuka kondoo. Lakini God alituma Samuel aende huko aseme, I need this kid. I've been sent. Unasikia Buda David anakuja hapo hivyo anaanza kuleta mavijana wake wakubwa. Kumbe God kuna kijana anaongoja. From my village, bro, I'm the only one who sings. I'm the only one who can do music. I'm the only one who can create content. I'm the only one who can do things that are massive that people think I'm naibisha familia yao. Naibisha familia gani? Kwani wewe, mimi na wewe tunaingiana wapi? Familia ya nani? Mimi na wewe wapi? Wewe fanya mambo yako bwana. Enda watoto wako wakuibishe peke yako for the failures you've given them. And the more you continue thinking about other people's life, the more you continue bringing failures. For me, nilidecide Z. I don't think of other people. Let me just think of myself. It's me versus me. It's my music, bro.
I'm here to do it myself. I'm here to create it myself. Nikikwambia ndio nika hapa kwa hii room hii sasa mahali nimekaa, God alini bless. I saw a vision of this house, bro. Nilikuwa nimelala hivi nikauliza God, now mimi nataka nihame home. Ningetaka keja moja hivi God, mahali niko na ka bedroom na mahali ingine naweza hata partition hivi ni ya studio na niko na mahali ya sitting naweza kaa na mgeni. Bro, it was never too late. From there sasa niko na my ideas. I want to create a studio type of thing yenye ni bro, nilianza na idea mingi sana ndio nikuje kuwa na Scorpio Music and Podcast. I came along with a lot of ideas, bro. Nikikuonyesha my idea kwa kitabu bro, nachora mpaka ma design nini, yani nasema this can be this, yani this can be this. Watu wengi walini, yani bro, thanking God that he gave me creativity within me. I can do things that are unnatural. Then you tell me ni listen to people. Who are you to be listened to? Tell me first, who are you to be listened to by I? Who are you to be listened by I? Kings don't listen to servants that much. You listen when they bring a complaint, when they bring somebody insulted, when they bring an idea to the company. Those are what CEOs do. That's what kings do. You don't listen to hatred. Your hatred, keep it for yourself. Your hatred is your hatred. I don't care. I don't care. Your hatred is your hatred. I live my life. And my life, I chose it because it already been chosen by God. So the destruction of people trying to bring me down, first of all, that one will pump to your kids and you will wonder, mbona ile kitu mnashangaa, mbona mimi naishi kila siku? Mnashangaa ile kitu mliweka haifanyi kazi. Si mimi sijaenda kwa mganga, sijaenda kwa mganga. Bro, na live under the shade of the Almighty. I'm just living under the shade of the Almighty. Yani design zile mbao zimenifunika, unaenda kurusha kajuju hivi unashangaa, he, kwani kijana anatuona eh? Na waona kwa ndoto, my friend, you are trying to do diabolic things, you will never succeed. Wewe mama, we baba, wewe na watoto wenu mnataka kubadilisha wachawi. I see you. Jana nilikuwa naona ka video fulani hivi, Kenyan Prince akaambia watu ati unajua in the area we come from, hiyo ni Kisii, ati a parent can kill even the kid because anaona na glow. Wewe, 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 chunga sana, chunga sana wewe. Hey, nashukuru Mungu sana man. Mi nashukuru Mungu sana venye ameni protect. People are so evil. You know, Kikwetu tunasemanga hivi, as we finish, we are winding up. Kikwetu tunasema hivi, watu ni wa macho ni mioyo haijuani. Watu ni wa macho ni mioyo haijua. You see my eyes, you see my smile, but you don't know what I'm carrying here. Hapa inaweza kuwa rock fulani, yani this rock is almost bursting. Those are the people we have now, not even in the village, around us. Na mimi design ya kuishi nao ni very simple. Naishingi nao fiti sana. I'll show you I have nothing. I know nothing, but I know you very well. I know you very well. So whatever you're trying to do in my life, just remember first, it will hit on you before, and it will never hurt on me. I really pity people who don't want to work. Yani, the moment mwanamke ameamka asubuhi, ni akae kwa barabara azurure, ameweka mikono hivi kwa kiuno, arudi tena kwa nyumba, tena akae na wamama waongee the whole day. Those are the people we were living with in the village. I remember those are the kind of habit they had. But let me tell you, the more you focus on your thing, continue keeping and continue grinding, man. It's all delusional until you make it out. Na ni delusional kwa kila mtu, hata we mwenyewe, hata mimi sahii ni delusional, but I know this delusion, even this copy, it was so delusional. Scorpio Music and Podcast. Na hiyo time nilikuanga road na kimbia kimbia mdogo mdogo nafanya tizi. I said this one can be a good idea. Bro, here we are.
Thank you so much, man. God bless you. Mimi naitwa Young Boy Presidente the Le President. It's been a good one hour podcast, man. Ni kuongea, kujuliana hali, alafu kumove on, man. God bless. Peace. Nawapenda tu sana. Other meantime, continue supporting the boy. Peace.